Najileta chini ya miguu yako Yesu. A flat. Najileta chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. Nimekuja na shukurani, Yesu, nasema asante. Nimekuja chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. Nimekuja chini ya miguu yako Yesu, nasema asante. My Lord and my God, Lord, I thank you for your grace and I thank you for your love. We are in your mighty presence, O God. Lord, heaven is your throne and the earth is a place for your foot. So, Father, we bow down in adoration and in awe of you, seeking, O God, for your face. Your word says, if my people who are called by my name shall humble themselves. If my people who are called by my name shall forsake their evil ways. If my people who are called by my name shall repent, and I will hear from heaven, I will heal their land. Father, we pray for your healing in our own lives. The hearts that are sorely wounded this morning, Lord, we pray that you may heal them. Throughout the land, oh God, and even in this house, there are people who are hurting, Lord. I pray that you may heal everyone. Nurse everyone, oh God, that may you give comfort to those who are bereaved now. Now, Lord, for this special season, we ask of your grace to open up our hearts and our mind, Lord, that we may understand you. We thank you, Jesus. Na kuabudu, na kutukuza, na kuabudu. Pokea sifa, wewe ni Basi naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 19. Juzi tu tulikuwa tumefanya hadi fungu la 22. Tulifanya 17 hadi 22, na leo tutaanzia 23 kama Bwana atatujalia mahali tutafika, japokuwa nimetengeneza noti za vifungu vyote ambavyo vimesalia mbele yetu. Basi msomi wetu naomba kukukaribisha. Ukiwa na mgeni yoyote, jamani, karibuni. Mimi ninaitwa Yeri na ninafurahi sana kuwaona. Karibuni sana, msikie nyumbani. Ndugu yangu msomi, tutafanya usomaji huu kuanzia 23 hadi mwisho, ila tukikumbushana yale mambo ambayo tuliweza kuyapitia kuanzia fungu la 17 hadi hapo 22. Tuliweza kuona utembezi wa hawa malaika sasa, ambao baada ya kukabiliana na wana kijiji kile cha Sodomu na Gomora ambao walikuwa wafisadi mno, na mawazo yao ya kuweza kuwalawiti wageni ambao walikuwa wametembelea Lutu yanashindikana, kwa sababu wageni wale waliweza kudhihirisha hali yao ya uungu, nguvu walizonazo viumbe wengine mbali na wanadamu. Watu waliokuwa wawili wakaweza kuwapiga kwa upofu wanaume wa kijiji ambao walikuwa wameweza kuvamia mahali pale. Na tuliona mambo haya kwamba Lutu anapotaka kuokolewa kwamba aweze kutoka katika mji ule na kukimbilia mahali ambapo angeweza kupona, tunaona ya kwamba kunakuwa na hali ya kulegea kwake. The man was lagging behind, ni kama hakutaka sana kuondoka katika mji ule, na malaika wanakuja wanashika mkono, akimshika yeye Lutu na mkewe na binti zao wawili, akiweza kuwatoa katika mji ule. Hivyo basi tunaona ya kwamba jambo hili ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu tunapoona Mungu anavyotia jitihada hasa katika kuwaokoa watu wake. Hukumu ilikuwa tayari imekamilika kwamba mji wa Sodomu ukaweze kuhukumiwa, na Lutu bado anaweza kusitasita, anaambiwa kwamba aondoke katika mji ule akimbie kwenye milima, lakini anawageukia malaika anasema, badala niende kwa milima, niruhusuni niende katika mji huu ulio hapa karibu. Si hata mji mdogo tu. Hayo ndio maneno Lutu anayoyatumia kuambia malaika ya kwamba kwenda milimani kutakuwa mbali sana, niruhusuni niingie katika mji tu huu mdogo ili nikaweze kujificha hapa. Anasema kwamba nikiwa kama nikuelekea kule milimani ninaweza kushindwa hapa. Hivyo ndivyo alikuwa ana imply. But obviously haikufaa kuwa hivyo, kwa sababu Mungu huyu ambaye ametaka kumwokoa katika mji asingeshindwa kuweza kumfikisha mahala alipokuwa ameweza kumkusudia aweze kwenda. Na hivyo ndivyo tulivyo. Wakati mwingine tunafikiria kwamba tuna hekima sana kumliko Mungu, hata maagizo yale Mungu anayotupa kwamba tuweze kuyafanya, tukaona kwamba tunaweza kuyaboresha, ama kwamba we can think so smart kuliko vile Mungu ambavyo ameweza kuwaza. Basi hayo yote yatatuleta katika hili hasa kulihusu swala la wokovu, na najua ndugu yangu Shedrack hapa na Lennox wanasikia furaha kidogo. Hawa ni watu wa ni mapri nini pri hawa ni wale watu ambao sasa picha hiyo ninaiona, nilijaribu kupigana na hilo wazo karibu hii wiki nzima nikifanya study hapa na naona Kidogo hii wiki nimeweza kuvuka upande huo wenu kwa sababu ya mlango huu na zile research ambazo nimeweza kuzifanya. Lakini tunaweza tukasema jambo hili ya kwamba mambo haya si Lutu peke yake, hata mimi na wewe wakati mwingine tuna think smart, smart in quotes, kwamba vile Mungu ambavyo ameagiza na vile ambavyo sisi tunaona kwamba ni sawa. Sasa tunaona hiki cha Mungu hapana, hata tufanye kile ambacho sisi tunasema ni sawa. Nimeongea sana hili swala mpaka naogopa kuongea kama mtaniona kama na, lakini niruhusuni tu. Kwa sababu haya ndio mifano ya halisi ambayo tunaweza kukutana nayo kila siku, ya kwamba tunaposema ya kwamba binti asiolewe na mtu ambaye hajaokoka, mabinti wanakuwa na hekima ya kuona ya kwamba hasa nimpende tu nitamuokoa, but maandiko hayasemi hivyo. Tutaweza kusema hivi ya kwamba the salvation of the most righteous man must be attributed to God's mercy, not to their own merit. And indeed, we can agree with Apostle Paul that we are saved by grace. God's power also must be acknowledged in the bringing of souls out of sinful state. If God had not brought us forth, we would have never been. Kama si Mungu ambaye angeweza kuniokoa mimi na wewe, tusingeweza kuokoka. Hii hali tunayoona ya Lutu ndiyo hali ya watu halisi jinsi walivyo, lakini tunaona katika juhudi kubwa Mungu akiweza kumwokoa, na hata wakati anakuwa na kusitasita kwake, tutaona Mungu akiruhusu kwamba aweze kwenda pale mahali ambapo anataka. Lutu tunapomwangalia anakuwa tofauti na maombi ya Abrahamu katika mlango wa 18. Abrahamu alipokuwa akimwombea mji wa Sodomu kwamba usiweze kuangamizwa kama kutapatikana watu 10, it was out of charity for the people. But Lot is not asking to go to the nearest city because he wanted the city to be saved. It was for his personal gain, for his own security. But even though God heard the prayer, we will buy the words of James, James chapter 5, verses 7, 16, 17. The prayer of a righteous man availeth much. Lot is a righteous man. Anamsihi Bwana kwamba aweze kukimbilia mji ulio karibu, na Bwana anamruhusu. He begged for refuge, one of the five that lay together. Tuliweza kusoma katika mlango ule wa 14 ile miji iliyokuwa mahali pale walipokuwa wameweza kuvamia wale wafalme walioweza kushikana. Zoa ilikuwa mmoja wa mji ule, lakini kwa wakati huo uliweza kutambulika kama Bela, tuliuita Bela. Sasa unaitwa Zoa kwa sababu ya Lutu ameita kama ni mji mdogo. Sasa huo mdogo ndio unaitwa Zoa, jina linabadilika kutoka kwa Bela hadi Zoa, na unaweza kuipata hayo katika mlango wa 14 fungu la pili 18 hadi 20, unaweza kuyapata mambo haya. Lakini wapendwa, tuliona jambo la muhimu ambalo nilisema hapa, na ndio nasema nakubaliana na watu wa Premium ya kwamba malaika anamwambia Lot, kabla hujatoka hapa, there is nothing that I can do. In the other one, unless Lot you are saved, unless Lot you are in a place where the judgment of God shall not fall upon you, hakuna kitu tunaweza tukafanya. Ninaona ni kweli basi tutakapoiangalia the Great Tribulation, kuna uwezekano ni kweli kwamba Mungu ataweza kuwanyakua wale watu wake kwamba wasiweze kupitia ile shida itakayokuja duniani kabla ya kurudi kwake Yesu Kristo. Mtu wa Mungu mwenye haki anaepushwa na mateso yale ambayo ingeweza kupata mji wa Sodomu na Gomora. Lakini zaidi tutafahamu ya kwamba Mungu, tulisema Mungu anaheshimu Haki yake, anaheshimu maagano, anaheshimu ahadi aliyokuwa ameweza kuiweka kwa Abrahamu. God is faithful to his own righteousness. He is faithful to his own honor. He could not bring this judgment down until Lot is saved, all the few righteous people that were in the city. So sasa tuingie vifungu vyetu vya leo. Sijui Bwana ataweza kutuwezesha kufika hadi wapi. Ninakuomba utaweza kusoma kuanzia fungu la 23 tuende hadi 32.
Mwanzo 19 mstari ule wa 23 nitasoma. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingiliaye kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhi baba yetu uzao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudia mara kwa mara nilipokuwa nafanya utangulizi katika mlango huu, na nikasema mlango huu tunasema ni mlango wa giza kwa sababu ya matukio ambayo tunayaona ndani ya mlango huu wa 19 kitabu cha Mwanzo. Tulisema giza kwa sababu miji mizima inakuja kuangamizwa, na kama tutakavyoona hapo mbele, miji hii iliangamizwa kabisa kabisa na haijawahi kuweko, kwa sababu mahali ghadhabu ya Mungu iliposhuka ni jehanamu iliyoshuka katika mji huu, iliweza kuangamiza kabisa, na kile kikafanyika ni kwamba palibaki kama shimo kubwa ambapo mto Yordani uliweza kuelekeza maji yake hapo, and this is where we find the Dead Sea, ya kwamba hakuna kitu archaeologists, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuthibitisha mpaka sasa the existence za miji hii after the destruction. But tukasema mbali na kwamba mlango huu utakuwa ni mlango wa giza, tulitaja kwamba mlango wa giza kwa sababu ya matukio mengine ambayo tutayaona, na leo tunakutana na tukio hilo ambalo la giza, wana wakiweza kupanga njama kati yao wenyewe kuweza kufanya uhaini kama huu wa kuweza kulala na baba yao. Giza linaifunika dunia. Tutakumbuka maneno ya Nabii Isaia mlango wa 60 ikisema, inuka uangaze, kwa maana nuru imekujia wewe. Kuna giza ambalo linaifunika dunia na giza kuu, lakini Bwana atawaangazia. Tunaona giza mahali hapa ambalo linaifunika dunia, na mambo kama haya, I'm telling you, kama si kwa sababu ninayasoma katika Biblia haya siwezi kuyataja mbele yenu, lakini mtamsamehe kwa sababu ya katika Biblia nitaweza kuyasema. So fungu la 23, Biblia inataja kwamba Lutu akaweza kuingia nchi ya Zoar. Ninaomba tafadhali nisaidie leo na Kiswahili. Lot entered into Zoar, then the Lord, na baada ya yeye kuweza kuingia, Bwana analeta hukumu. Again, it could violate See a liar. Kwa sababu mlango wa 18 fungu la 25 Lutu alimuuliza Mungu, je, Mungu wa haki, unaweza kusoma mlango wa 18 fungu la 25. Je, Mungu wa haki ataweza kuwahukumu waovu na wenye haki?
18 Mwanzo mstari wa 25. Hasha, usifanye hivyo ukamua mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki?
Amen. Na tulisema kwamba swala hilo ni swali ambalo linaulizwa, lakini jibu lake tunalijua. Mungu mwenye haki atakosaje kufanya haki? Basi yeye aliye hakimu wa dunia nzima, ndiyo Mungu atafanya haki, na tunaiona haki ile ambayo inatimizwa, japokuwa tunajua kwamba katika maombi yake Abrahamu alimrai Bwana kama wataweza kupatikana angalau watu 10 wenye haki katika mji, ili mji ule uweze kustahimiliwa, wakaweza kukosekana. Na hata katika hilo Mungu analijibu ombi la Abrahamu. Mungu, ombi la Abrahamu hasa kiandika ni kwamba mtoto wa ndugu yake Lutu aweze kuokolewa. Na Mungu ni Mungu wa haki, na kwa sababu ni Mungu wa haki, basi anamtoa Lutu, na anapomtoa Lutu anaweza sasa kumwokoa. Utamsomea kule 23 hadi 26.
19.
19, 19.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatokezea hapa na malaika hawa wamewashika mikono. Juzi tulimalizia tukiona ya kwamba wameweza kushikwa mikono na tukanukuu maneno ya msomi Charles Spurgeon akisema there were enough instrumentality to carry out the task that was ahead of them. Kulikuwa na mikono minne na watu wa kuokolewa nao wakawa wanne. So at least for every person kulikuwa na mkono wa kuweza kumwokoa. Na tunaona ya kwamba sasa Mungu ameweza kulitimiza kusudi hili la kuweza kumwokoa Lutu na mkewe na watoto wake kuwatoa. Lakini mambo yanafanyika mahali hapa ni kwamba kunakuwa hasa na maagizo ambayo wanapewa, na maagizo wanayopewa ni kwamba wanaambiwa watu hawa wakimbilie mji, na wakifanya hivyo basi waende, lakini wasiweze kuangalia nyuma. There was that instruction. Na maagizo haya yanapopewanwa, yalipewana katika masikioni mwa wote, ya kwamba kila mmoja angeweza kulisikia hili. Nakumbuka Adamu katika shamba la Edeni akiambiwa na Mungu ya kwamba katika miti yote ya shamba hili la Edeni unaweza ukala Adamu, isipokuwa kwa mti huu ulio katikati ya shamba hili usiweze kula, kwa sababu ile siku utakayokula Adamu utakufa hakika. This was an express command ambayo ilisikika. Lutu na wanao wawili na mke wake, they had an express command from the Lord. Please run to the safest place. But here is a condition: as you run to the safer place, please do not look behind. Tafadhali usitazame nyuma. Hilo ndio lilikuwa sharti tu. Nilitetemeka wakati nilipokuwa anasoma maneno haya. Moyo wangu ulianza kusumbuka nilipokuwa nasoma mambo haya, kwa sababu kawaida ya mwanadamu ukimwambia usifanye kitu ni kama huwa umemwambia nataka ufanye.
Watu wote wanatoka mahali hapa, watu wanne hawa wametoka, wameachiliwa na malaika sasa. Na wanavyoenda ni kwamba Lutu alishika njia ya kwenda. Nafikiria ile mikono ambayo iliwashika. Nafikiria malaika mmoja aliweza kushika mkono mmoja wa huyu na mmoja wa huyu, malaika mwingine akashika mkono wa huyu na huyu. Sasa tukienda hivi, kwa sababu tumeamua tusiangalie nyuma, walipoachiwa kila mtu alikuwa na kuweza kulitii neno lile ambalo wameambiwa. And you know how serious this is? Kama tungekuwa tunaenda hivi na nikasikia umeanguka, nisingeweza kurudi kukuokoa, kwa sababu kurudi kwangu kuokoa ingelazimu niangalie nyuma. Kwa hiyo ikatokezea kwamba Lutu na watoto wake walishika njia ya kwenda, hawakujua ni nini kile ambacho kinafanyika na mama na mke wake. Kumbe yeye alikusudia kuangalia nyuma, na alipogeuka kuangalia nyuma, labda Lutu kile kitu alisikia ni miguu ambayo ilikuwa ikitembea imekuwa minne, sasa imekuwa miwili. Hakuweza kujishughulisha kuangalia vile alivyoweza kumweka katika mtihani mkubwa mume wake. Brothers, but this is the same thing that happens. Kama mmoja wetu hapa akipatikana na dhambi, kanisa nzima huwa tunatukana. Mtu yote akipatikana na kitu ambacho sio sawa, unasikia yule ni mshirika wa kanisani, hawa wana nini hawa? Lakini Lot na watoto wake wawili, they forged forward, wakakusudia kuendelea mbele. Hawakuangalia yule ambaye, hawakujua hata ni nini ambacho kimefanyika, kwa sababu hatari ilikuwa moja. Kama wangeweza kugeuza nyuso zao nao waangalie, mbona hatumuoni huyu mwingine? Wao wangeweza kushikwa responsible wao wenyewe kwa kukosa kuitii amri ya Mungu. Mungu anapokuja katika mlango wa tatu wa kitabu cha Mwanzo, anamuuliza Adamu, "Adamu, uko wapi?" "Niko huku nimejificha, niko uchi." "Nani amekwambia uko uchi? Umejuaje uko uchi? Ujuzi huo na ufahamu wa Adamu umeupata wapi?" "Nimesikia sauti yako ukija nikakimbia, lakini huyu mwanamke aliyekupa." Na hiyo excuse ambayo Adamu aliweza kuinua mbele za Mungu, he did not hold waters because there was an express command from God to Adam, do not eat from this tree. Mwanzo 2:17. Naweza tukasoma kwa wale ambao hawasomi Biblia pia waweza. So these cities tunapongojea, these cities were judged completely and severely. But only after God confirmed that great wickedness and gave them a righteous witness in Lot. We can look back in Genesis chapter 6 verses 5 and see how God umefika.
Mwanzo 2 itabidi nianze 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sasa kitu kinafanyika hapa, that was a word of an express command to every one of them. Lakini tuangalie mji huu ambao sasa unaweza kuharibiwa kabisa. Kabla Mungu hajaiharibu Sodoma na Gomora, aliweza kuacha mtu mwenye haki ndani. Biblia inamtaja Lutu katika waraka wa Petro ule ni wa kwanza 2:6, akimtaja ya kwamba Petro huyu Lutu alikuwa mwenye haki ambaye alihuzunika kila siku alipoyaona maovu ya watu wa Sodoma. Kwa hivyo Lutu anakumbuka, anatumiwa na Mungu kama a threshold, kama kiwango cha kuweza kupima udhambi wao, ya kwamba kama wataanza kusema ya kwamba hawakujua yaliyo haki, Mungu akawaambia, here is Lot, mtu ambaye aliishi katika eneo.
Kitabu cha Waebrania kinasema maneno haya mlango wa 11 ya kwamba na sasa basi tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tukaze mbio, tupige mbio kwa saburi, tukienda mbali kila aina ya uzito na ile dhambi inayotuzinga upesi. Inaposema ya kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, hao watu wameweza kutajwa. Mlango wa 12, mlango wa 11 wameweza kutajwa wale mashahidi wa imani. Ndio mlango wa 12 inasema ya kwamba tumezungukwa na wingu la mashahidi, kwamba hakuna watu ambao wanaweza kusimama akiwa na sababu. Ukisema ya kwamba wewe ulikuwa kijana na kwa kuwa hukuwa na mke ndio maana ukawa mwasherati. Yusufu ametajwa mlango wa 11 ya kwamba hata alipokuwa katika vijana wake alipoanza kushikwa na mama bosi wake kwamba alale naye, Yusufu aliweza kukimbia. Hakutakuwa na sababu siku ile ya kiti cha hukumu cha Bwana ya kwamba ulifanya zinaa kwa sababu wewe ulikuwa kijana haujaolewa na mkono na mwili wako ulikuwa unakusumbua. Yusufu atashikwa mkono awekwe mbele yako, waambiwe utasemaje kuhusu huyu? Kama utasema ni kwa sababu ya kwamba hukuwa na watoto ndio maana leo unajaribu jaribu kwa wanaume wengine, uone labda shida kwa mume wako kama utapata watoto. Saba ametajwa mlango wa 11, akasimamisha mbele yako mama, uambie uzinzi wako kwa sababu ya watoto. Sara huyu. Brothers and sisters, God is not unjust. Mungu si dhalimu hata isahau. That is the nature of God. Mungu si dhalimu, hukumu yake itakuwa ya haki. Na tukiangalia mlango huu wa 19, tusisahau kwamba mlango wa 6 wa kitabu cha Mwanzo kuna hukumu ambayo Mungu alianza kuiachilia na dunia ile ya zamani ikaweza kuharibika, lakini hata hao pia hawatakuwa na udhuru mbele za Bwana, kwa sababu kulikuwa na Nuhu aliweza kusimama mtu wa Mungu mwenye haki kwa miaka 120 akiwahubiria watu juu ya hukumu ya Mungu itakayokuja. Hakutakuwa na sababu yoyote mimi na wewe mbele za Bwana, wala dunia nzima inapatikana mbele za Mungu kuwa wakosaji. Hakuna mtu ambaye atakuwa na sababu yoyote ya kuweza kusema ya kwamba ninaenda jehanamu, Mungu wewe ni dhalimu, kwa sababu hukuweza watu wenye haki waliweza kuwa. Biblia inasema katika mlango wa 5, mlango wa 6 fungu la 5 kitabu cha Mwanzo ya kwamba na Mungu, unaweza kusoma, na Mungu akamwambia Lot ya kwamba I have found a righteous man. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makuu duniani na kwamba kila kusudi analo moyoni mwake ni baya tu. Tunapoingia mlango wa 7, Bwana anamshuhudia Lutu, anasema hivi, ninafungua kwa maneno haya. Soma mlango wa 7 kuanzia kwanza.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kizazi hata hiki chetu tunachoishi, ambacho dunia imeshabikia ngono, maadili hakuna tena, dunia imeshabikia ufisadi, hakuna tena watu kutambua haki na uovu. Mungu anaweza kuangalia na kusema, nimekuona wewe mwenye haki katika kizazi hiki. Mama yangu, baba yangu, binti yangu, kijana wangu, Mungu anaweza kuangalia katika kizazi hiki akatoa ushuhuda kama huu ambao anausema. But now today people think these cities were destroyed unfairly, na Abel akijaribu katika hekima yake kumsanitize Mungu, nasema kwamba Mungu hawezi kufanya haya. Tutaona huko mbele vifungu vinavyoelekeza kwamba ile hukumu Biblia inataja ya kwamba ilitoka kwa Mungu, kwa Mungu mvua ikanyesha kutoka na judgment yote. Biblia inataja katika waraka wa Yohana ya kwamba hukumu yote imewekwa katika mikononi mwa Bwana. Utapata yule atakaye kuhukumu ni Yesu Kristo ambaye kwa sasa ni Bwana wetu, amesimama mbele za Mungu kama wakili akikuwakilisha. Siku inafika ndugu zangu, mahali ambapo huyu Yesu ambaye leo ni kipenzi wetu atasimama mbele zetu kama hakimu wetu, na yeye samahani, si kama Martha Koome Yeye si kama Philomena Mwilu ya kwamba utaweza kuenda na mlango wa nyuma ongee na yeye. Hapana. But something to notice that I've told you these cities hazijaweza kuwa traced kabisa kabisa, hazionekani. And this tells us something, that there is something we can note. These cities has no trace. It's almost impossible. Archaeologists have never found these cities. So the fact that these cities are hard to find says one thing. One, it is a testimony to the complete destruction that shall come to us. It is a testimony to God's judgment, and it is a testimony to God's grace and delivering of his people. Moto ulishuka. Biblia inayotaja moto wa kiberiti, moto wa sulfa. Unaona, ukishika mshale wa kiberiti vile unavyogonga hivi, ule moto unaowaka kwa kugonga kiberiti, hiyo ni ile sulfa. Kwa kufanya hivyo, moto uliweza kushuka. Brothers, tukiwaambia habari ya jehanamu huwa mnafikiria kama ni mchezo. Jehanamu ilishuka katika mji wa Sodoma kwa sababu wale wote waliowaasi, katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Ziwa liwakalo moto. Yaani kama vile unaweza kwenda Lake Victoria sasa, ukaona vile maji yamejaa, jehanamu iko hivyo. Na ni moto umejaa, moto wa kiberiti. Waweza kuwangojea watu waliowaasi wakiweza kuteketezwa kwa namna hiyo. Mungu asubuhi jua likiwa limewaka hivi, matone yalianza kudondoka kutoka mbinguni. Vile unavyoona mvua inaweza kuanguka ikaanza kunyeshea, ni moto unaanguka ukateketeza kila kitu. Zile mali ambazo Lutu alikuwa nazo, zile dhahabu ambazo walikuwa wamezipata kutoka Misri, mlango wa 13, zile wale ng'ombe ambazo walikuwa nao, wale watumwa ambao walikuwa nao Lutu, majina kuoni hata wafanyakazi wa Lutu wakiweza kuokolewa hapa, ni Lutu peke yake aliyeweza kuokoka. Don't forget this. Before its destruction, Sodom was unbelievable beautiful. Biblia inaita kwamba Sodom ilikuwa inaonekana kama mji wa Mungu, like the garden of God, kama bustani ya Mungu. Watu wa Sodom hawakuwa na kilio kimoja wanachoweza kusimamisha mbele za Mungu ya kwamba kwa hiki Mungu unatuonea, kwa sababu wao walizishuhudia fadhili za Mungu. Ni wao ambao wakati miji yao iliweza kuvamiwa na wakachukua mateka, Mungu alitumia Abrahamu akaweza kuwaokoa. Hizo ni fadhili za Mungu kwao. Ni wao walipokuwa katika bonde lile la Sidimu, alienda kutokezewa na Melkizedeki kuhani wa Mungu, akawaongelesha mtu wa Mungu. Hakuna kitu angeweza kusema. Lakini tunapomalizia fungu hili la 26, Biblia inasema Lot's wife looked back and she became a pillar of salt. Lot's wife became a pillar of salt. Alikuwa kisiki cha chumvi kwa sababu aliangalia nyuma baada ya kuwa ameonywa na Mungu kuwa asifanye hivyo. Fungu la 17. Na hata sisi pia hatufai kutenda kwa dhambi. Friends, if you have such a situation, receiving a divine angel, a visit, and the angel of the Lord tells you, do not look back. Let me give you a hint, please do not look back. Vitu zingine tunatumia hiyo hekima yetu, na hiyo hekima yetu mwisho inatutia kwa shida, inatutia kwa shida. Niko na rafiki yangu sitamtaja hapa, but namjua, Mama Terry anamjua, Karibu anamjua, na Pionika atakuwa anamjua. Kuna wakati alikuwa anataka kuoa, Nilikuwa na yeye, nilikutana na yeye kule Malindi baada ya kujuana na yeye. Nilijuana na yeye hapo Mombasa na baadaye akaondoka akaenda Malindi. So nilikuwa Malindi nikakutana na yeye akiwa anaoa. Nikamwambia huyu msichana unayetaka kuoa sioni kama ni sawa wewe kwenda kuoa. Ila akaniambia, Pastor Yeri, huyu msichana ameniongoza hata kwa kanisa Pastor Owori, siku hizi tunafunga. Nikamwambia sawa. Na kweli walikuwa wanafunga. Kule kwa Owori watu wanaomba. Acheni hii mchezo sisi tuko nayo. Kumbe wanaomba kweli. Sasa basi vile tunavyoongea sasa, maisha yamerudi zero. Baada ya kuoa yule msichana alioa, wakapata watoto, let the marriage did not work. Kwa sababu mtu alikuja kujua ya kwamba hata wengine hawajaokoka. Sijui nilikuwa nawaambia yule mtu ambaye nilipata, na akaniambia kwamba mimi naona mchungaji, hata ndoa ni kama sina neema ya ndoa. Nikamwambia mama ya ndoa sijui ya neema, ni haki ya kiungu. Oa na kuolewa bana, msijali, yaani ni vizuri. Kuoa na kuolewa ni vizuri, na kuolewa ni kubaya ni vizuri. Acha niulize huyu kama anakataa inasema. Oh. Ambia kanisa hapa sije akaona umetoka hivyo akaona ni kama ni kukula na kula, hivi shamba kula na kula, sasa ni makombe napiga hapa. Ndoa ni nzuri, watu waoe. But wakati tunafanya maamuzi kama haya, Mungu kama neno lake linasema wasifungwe nira pamoja kwa jinsi isivyo ya sawa, tafadhali mbona tusiogope hayo maandiko? Wakati ikifika hapo watu wanataka kusikiliza mioyo yao kuliko ukweli wa maandiko, na huu moyo unaokusikiza kuliko maandiko, Biblia unaushuhudia hivi katika kitabu cha Yeremia ya kwamba huu moyo wa mwanadamu ni muongo. Wewe una uwezo wa kuficha wewe kwa moyo wako. Ndio anasema, but my heart, but my heart, I will follow my heart. Follow your heart, indeed. Follow your heart. If it is at the expense of this, then please throw your heart. Kama huo moyo wako una contradict na hili neno la Mungu, wewe tupa huo moyo wako. Kama tutaweza kutengeneza mwingine wa udongo tukupe, ni sawa, ni bora zaidi. Barnhouse ameweza kunena maneno haya akiweza kumwongelea habari ya Lutu, akasema hilo neno ambalo limekuwa rendered as looked back, it has a connotation ya kwamba inaashiria kwamba mke wa Lutu inawezekana aliamua kurudi kabisa Sodomu kwa sababu alifikiria juu ya mali zake vile ziko kule, labda na ile raha ambayo ilikuwa Sodomu, na akaona ya kwamba mbona niache mali zangu, na kwa kufanya hivyo akaweza kubadilika kuwa lile jiwe la chumvi ambalo tunasoma siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe huenda hutabadilika kuwa jiwe la chumvi, unaweza kuwa tuna madhara tofauti mbali na haya ambayo mke wa Lutu ameweza kuyapata. Kifupi ni kwamba mke wa Lutu alikufa na Mungu akaazimia ya kwamba katika kufa kwake aweze kuwa kumbukumbu, ndio likabaki kuwa jiwe la chumvi. Unajua kwa nini jiwe la chumvi? Chumvi haiwezi kuharibika, ikaweza kukaa pale, haiwezi kuoza, inakaa vile vile. This was written for us to be a warning. Na Yesu alikuja akayataja maneno haya akimtumia mke wa Lutu katika kitabu cha Luka mlango wa 17 fungu la 32 hadi 33, akasema ya kwamba remember the wife of Lot. Ndaweza kusoma pamoja.
Luka 17
Yes.
32.
32 hadi 33.
Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Now, this is Jesus and talking about the early times.
Imagine Yesu katika hekima yake anamchukua mke wa Lutu na analiambia kanisa siku hii ya leo ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu. Na warning Yesu anapeana ni kwamba anayetafuta mwenyewe kwa bidii zake kuyaokoa maisha yake atayaangamiza. Anaposema tumkumbuke mke wa Lutu, hatukumbuki kubadilika kwake kuwa chumvi. Tunaangalia maisha yake, ni kwamba alisikia neno la Mungu na akaamua kulipuza kwa sababu ya hekima yake yeye mwenyewe, kuweza kuona ya kwamba neno tu la malaika ya kwamba usiangalie nyuma, akaamua kugeuka na kuangalia nyuma. Na hivyo ndio na sisi tuko. Huyu kusema ya kwamba it has a connotation of looking intently, it might possibly be rendered he lagged back or even returned back. But believers should have a heart that longs for God, not for a corrupt and passing away world. A believer should not have a heart that will have some sense of regret for the judgment that God will bring. Christians look forward for the deliverance, not back at a world passing away. And this one ya kuona ya kwamba watu wanaposoma mambo kama haya wanaanza kusema Mungu si mwenye haki. Kina Abel Damina wanasema Mungu mzuri hawezi akafanya hivi, na wale ambao hawaamini wanasema basi huyo Mungu wa Biblia hata simtaki, kwa sababu kama anaweza kuwa watu wa namna hii, tunawezaje kumwamini kwamba anaweza? Sawa, usimwamini, usimwamini, mwambieni Wilbroda ni sawa, yale maneno aliyoongea ni sawa, siku inakuja. Sasa muda umeisha, nilikuwa ndio nataka niingie fungu la 27. Sasa mimi nimefanya vifungu vitatu peke yake, na hapa kuna vifungu 34 ziko mbele yangu. Sawa, niongezee zile dakika zimebaki pale kidogo tu, nifanye angalau hadi 30 basi, kama 27 na 29 peke yake. Kiongozi wa ibada. Okay, nisome 27 na 29.
Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Amen. So kile tunaona kuanzia fungu ile 27, 24, 29 ni kwamba Biblia inasema kwamba Abrahamu aliweza kuamka asubuhi kwenda mahali pale. Najua sasa sisi tunataja jana, najua sisi tumekaa hapa zaidi ya mwezi mmoja sasa toka tutoke mlango wa 18, lakini sasa ni jana tu, ni jana. Ni jana kwamba jana ndio hawa wageni wawili pamoja na Bwana Mungu aliweza kumtembelea Abrahamu katika mji wa Mamre, mlango wa 18, na wakawa na maongezi. Baada hawa watu wakiondoka, wale wawili wakishika njia wakielekea Sodomu, Abrahamu alibaki na Bwana akiongea. Sasa verses 27 inarufaa hiyo kwamba Abrahamu ameamka. Kuna mitazamo miwili ambayo watu wanaweza kupeana mahali hapa, na mtazamo wa Matthew Henry anasema ya kwamba Abraham atakuwa amerudi mahali pale penye aliongea na Bwana mwanzo, kuweza kuangalia kama kile Bwana alichokisema kweli amekuwa amekitimiza. David Busbach anasema mtazamo wake ni kwamba alihitaji kuhuishwa nafsi yake, kwamba ile kunena aliponena na Bwana aliweza kuhisi vizuri na kuona ni kwamba arudi mahali kuweza kukutana na Bwana, angalau katika kule kurudi pale akaweza kama kunyweshwa tena yale kumbukumbu ya maongezi yaliyokuwa na Bwana, kama vile Daudi anaposema kwamba na maneno yako huiburudisha nafsi yangu. But either way, alipofika mahali pale, mtazamo yote miwili inaweza kuwa sawa, ya kwamba alipofika mahali pale, alipokutana na Bwana, kitu kikamjia Abrahamu kwamba aweze kuangalia, na alipoangalia sehemu za Sodomu akaweza kuona moshi vile ambavyo unawaka unatoka katika mji huo kama unaotoka katika tanuru, na akajua kwamba Mungu amekosa watu 10 katika mji, maana alijua ya kwamba akipata watu 10 mji hautaangamizwa. Ukakosa watu 10 katika mji. Kwa hivyo ukawa na tatizo hapa. Nafikiria hii itaweza kutuelekeza kwamba hata baada ya mji ile kuweza kuangamizwa, na tunaona ya kwamba Lutu hata baada ya kuokolewa hakuweza kurudi kwa mjombake Abraham, aliweza kukimbilia katika mji wa Zoar, na pia tunaona kwamba atakaa hapo kidogo na atakimbia katika Zoar kuweza kwenda kule kule ambapo Bwana alikuwa amemwambia aende kule milimani. Lakini hatuone Abrahamu akitoka katika mji ule akienda kumtafuta. Labda Abrahamu alifikiria kwamba wanaweza kuwa wameangamia watu wote, lakini tuna maneno haya. Charles Spurgeon anaweza kusema maneno haya katika vifungu hivi ya kwamba tunapokiangalia vifungu hivi 27 hadi 29, kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza katika jambo hili, ni kwamba waumini wote wanafaa, they should have a humble submission to God's will, like he's saying, Lord, you judge this city. I don't know if I will be the judge, what I would have done, whether I would have done the same way that you have done, but you are God and I'm not God. So men should have a humble submission to God's will. Katika mapenzi ya Mungu, watu waweze kunyenyekea. Wiki hii nimeumia sana baada ya kupata taarifa kwamba baba amekufa. Nilikuwa kazini, nilikuwa tumeenda kufanya kazi nje ya ofisi yetu, na nikaanza kuingia social media kabla TV itangaze, na naona kila mahali watu wanaandika baba amekufa. Moyo wangu ukawa natamani sema hivi vitu kweli ni uongo jameni, ziwe ni uongo, baba ziwe amekufa. Sasa tukiwa hapo na tunawekewa TV, nikaona breaking news, moyo wangu uliumia. Peter Petro amesema yeye aliondoka akaenda akalia bedroom kwa sababu asionekane na watoto. Mimi nilishindwa kujizuia nilipokuwa naangalia TV. I love this man. Anyway, I'm not political. I'm not saying this thing because no, mimi ni mpenzi wa baba. Nasema haya kwa sababu sio wakati wa siasa. Wakati wa siasa siwezi kusema haya. But do you know why I was crying? I was not crying because of the love that I have for him or I still have for him. But now looking at Kenya as a nation, nafikiria tutapata wapi mtu ambaye ataweza kuwa kama Raila katika Kenya hii? Labda tutaweza kuishi zaidi ya miaka 200 ijayo na ikawa hakuta, labda hata mimi na wewe hatutakuwepo tena katika dunia kama Kenya itaweza kumpata mtu kama huyu ambaye ataweza kuweka maisha yake kando, aweze kujali maisha ya watu wengine. Na haya yakaniuma sana. But eventually nikarudi kwa Mungu nikamwambia Mungu pole, kwa kuwa nimekuwa nawaza moyoni mwangu ya kwamba usingemwacha huyu mzee afe. Ni mapenzi yako haya kwamba umeruhusu hivi. Mtoto wake juzi anasema ya kwamba baba alipokuwa akifanya mazoezi alikuwa anafanya zoezi raundi moja, raundi mbili, akafanya raundi tano hiyo siku. Ninafikiria sana kwamba kwa sababu ya hali yake ya kiafya vile ilivyokuwa, na kwamba aliweza kufanya hayo mazoezi mengi kiasi hicho, iliweza kupelekea ule kushtuka kwa moyo na akaweza kuwa. But anyway, tulipokuwa tunaongea hata leo na mke wangu akasema Mungu anataka kutumia hiyo tu kwa kuwa siku zake zilikuwa zimefika. We should have a humble submission to God's way. Believers, they should have a deep sense of gratitude for their rescue.
Hilo jambo lingine Spurgeon anasema ya kwamba waumini, they should have a deep sense of gratitude for their rescue. Ile kwamba wewe umeweza kuokoka, mshukuru Mungu sana. Usianze kuwaza kwa nini basi Mungu aniokoe mimi na waache wengine kwenda jehanamu. Hayo si yako. Mungu amekuokoa wewe. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. We should be thankful. Thank you God for rescuing me, that I wasn't caught up in that judgment. Number three akasema they should have an increased watchfulness of their own life. They should have an increased watchfulness of their own life. Like, Lord, I don't want to end up in the gate of Sodom as my nephew Lot did. And four, they should remember the great evil of sin that caused the judgment to come. Unajua kile ambacho kilifanyika. Had these people sinned in the magnitude of their sin, God wouldn't have done that. Na hata wewe pia. This week I have had a very difficult, in the past 2 weeks, very difficult weeks. Kazini kwangu. Nimepigwa vita sana. Pigwa vita sana mpaka I was almost giving up. Sikuwa naona kama nitasurvive pale kazini. But God miraculously fought for me. He delivered me. Na baada moja kuisha, ingine ikainuka iliyo kali. I woke up in the night na nikamwambia mke wangu, mimi I'm giving up. Nahisi nimechoka. And I cried to God. I poured out to God. And after that cry, God gave me peace. Na ile shida ambayo nilikuwa naiona kuwa ni kubwa sana, hata sijui vile ambavyo imepotea. Hiyo kitu imepotea tu hivyo. Na mambo yamekuwa tu sawa. We should be grateful to God whenever He delivers you from any mess. I remember 25 years ago, I had just done my KCPE. Siku hizi haitwi KCPE, 25 years ago, nilimaliza darasa la nane. Is it? 27, 27, nimezeeka bwana. It's 27 years ago. Nilikuwa nimetoka darasa la nane. Na tukawa tumeenda nyumbani baba kwenda kusalimia. Tulipokuwa tunarudi, tukifika Kilifi, na sema haya as I wind up, ilikuwa mimi na dadangu mdogo na binamu zangu, tukawa tunangojea gari ya kuweza kuja Mombasa. Na unajua hizo ni rush days, so kukakuja gari matatu kubwa. Wakasema tuingie, na nikamwambia tusiingie kwa hii gari. Sisikii kwamba tuingie kwa hii gari. Wakakazana sana tuingie na tukaingia gari. Kutoka Kilifi stage gari iliondoka mbio sana. Na tukipita tu bridge ya Kilifi, wale ambao wamefika Kilifi, I don't know what next happened. Nikuja kujipata kuona watu wamekufa kando yangu wengi. Gari yetu ilipata ajali kubwa sana. Sasa kile nakusudia Bwana ni kwamba mimi nilikuwa nimeketi katika mlango hapa karibu kwa mlango kabisa, na gari ilipata tire burst ile ya mbele, so ya mkono huu mahala ambapo ilikuwa nimeketi. Kwa hivyo gari ilienda hivi, na ilipoenda hivi, mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza kutoka kwa mlango, kwa sababu nilikuwa nimeketi hapo mlangoni, lakini Mungu akanihifadhi. Na gari ilipoinuka na kuanguka tena, nilikuja kushtuka kama gari inawaka moto. Sasa nilishtuka kama kutoka kwa usingizi, na nikawa najiuliza dadangu yuko wapi? Nilipokuwa nataka kutoka kwa sababu gari imevunjika, nikaangalia chini hivi nikaona binamu yangu amelala hapo na amejikunja hivi. Nikampiga hivi, kumpiga hivi naye akaamka ni kama anatoka kwa usingizi. Na tukatoka nje, lakini nilipotoka nje vichwa vya watu vilikuwa vimelala hapo, vilikuwa vimekatika katika. I remember that, na namshukuru Mungu sana. Na namshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, wakati mwingine Mungu anatufanyia mambo na tunasahau.
Tutamuona Lot, hatutaona mahali popote kukiwa na sadaka yoyote ya shukurani kutoka kwa Mungu. Kile tutaona ni ukaidi ambao tumeweza kuusoma, ambao tutafanyia maelezo yake. But this is my submission to you this morning. Let us be have a humble submission to God's will. Let us be men and women of gratitude. Let us be men and women of a great watchfulness of our lives. And let us be thankful to God. May God enable us to live His word. Father God, we thank you for speaking to us this morning so mightily. Lord, we pray that you may enable us to move in the grace of faith that we may live a life worthy our calling. In Jesus' name we pray, trusting. Amen.